Yaani mama, hii nakushangaa sana. Cha kwanza kabisa tambua mimi ni mtu mzima. Alafu kitu kingine mama, ina maana umeshindwa kuvumilia, tukafika nyumbani ukaniuliza wapi umetoka, unanipigia kelele barabarani mbele za watu.
Purchase your tracks today.
Mrembo. Asalamu alaykum.
Karibu.
Asante, naona unaandaa hapo.
Kwambia. Tunajua tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, swaumu zinapanda.
Mwezi mtukufu kama mtu kweli vile. Tuache hayo bwana. Mimi hapa nimekuja hapa shoga yangu, twende kwenye mambo yetu. Upo shoga yangu? Tukatafute sasampa, huu ndo muda wetu.
Asnati, huu ni mwezi mtukufu, hatustahili kufanya haya yote. Haya, tutasingizia nini wakati kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu amefungia mashetani wote na minyororo ili tu tumwabudu yeye na tusiwe na kisingizio chochote kile. Wewe unasema nini?
Mbona Ramadhani? Leo ndo unajua? Unajikuta kama wewe ni mstaarabu, kwamba huna kitu chochote ambacho ulikuwa unakifanya huko nyuma. Eti leo unanitubia mimi. Wewe. Sikiza Amina, nikwambie, hebu acha mambo ya kipumbavu. Hapa mimi nimekupitia, tuondoke. Usianze kunisomesha somesha habari zako hizo.
Astaghfirullah. Allah kusamee hujui utendalo.
Mshenga, mimi nimekuita.
Naam.
Kiukweli mimi na mume wangu tuko kwenye mgogoro. Mume wangu ameongeza mke wa pili, lakini mimi nahisi kwamba yani kinyume hata cha dini, kwa sababu tangu amefika huyo mke mwenzangu mimi hanijali, na kauli ambazo anazonipa kikweli zinaniumiza, kwamba maneno anayonipa kwamba ameoa kutokana kwamba mimi tena kwake sina thamani. Nimejitahidi kuvumilia, lakini naona nashindwa, kwa sababu yani kila siku ni kejeli, mimi naonekana sio mwanamke, yani vituko juu ya vituko. Nimejaribu kuongea naye mimi mwenyewe, lakini nahisi kwamba nimeshindwa. Kwa hiyo nilikuwa tu mimi kama vipi, nahitaji tu aniache, tuachane kwa wema tu, ila nimeshindwa kuvumilia vituko vya mume wangu.
Kudai talaka si suluhisho, bali ni kujengua kwenye dini, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwanamke anayedai talaka kwa mume wake, basi yeye na dini ya Kiislamu wapo tofauti. Sasa mimi sitaki wewe ukawa ni mmojawapo wa kutenda hiyo dhambi, wakati mara kwanza ukuwa unafahamu nini ambacho ulikuwa unatakiwa kukifanya kwa mumeo katika kipindi hiki cha Ramadhani. Mie niseme tu hayo mambo yote ulioniambia nimeyachukua.
Hebu Amina sikiliza. Wewe tangu lini mambo hayo? Tangu lini? Au leo kwa sababu umepewa hivyo vimiogo, sio nani kakununulia, kakuletea, basi unajikuta kwamba wewe dunia nzima umeibeba wewe. Mbona ukiwaga na shida wewe unaanza kuniambia, Asnati, hauna mtu yoyote huko ambaye yupo kwa na hela nije. Leo hii kisa unapata hivyo vimiogo ndio unajishaua kwamba wewe unajua dini. Sikiliza Amina, nikwambie, huu ni mwezi mfupi sana. Sio, unaelewa? Alafu huu ndio muda wetu wa kutafuta hela. Kwa sababu watu wengi sasa hivi wamefunga, hawafanyi hayo mambo. Ina maana sisi hapa ni tunapiga hela ile mbaya. Yaani mpaka watu wafungue. Sisi tuna hela za maana, acha upumbavu wewe.
Allah kufanyie wepesi ubadilike.
Hey.
Alafu wewe si umeolewa na shehe? Tena bora yangu mimi hata ndoa sina. Wewe una ndoa Asnati.
We koma wewe.
Niwe mke wa mtu, nisiwe niwe mke wa shehe, we haya hayakuhusu. Fanya mambo yako, niache na mambo yangu. We baki na huyo Mungu wako, mimi niache na mambo yangu kama nilivyo. Tena ukiwa na shida, ole wako unifuate. Na kutoa mbio kama sikujui. Sitaki mazoea tena.
Kwa mimi nitaenda kuzungumza na mume wako, nitamweka sawa, na pia kwa vyote anavyovifanya nitamwambia ajirekebishe, kwa sababu bado wewe ni mke wake na wewe ni mke mkubwa. Mke anayekuja kwako kwenye nyumba yenu hata kama ni mpya, basi anatakiwa kuheshimu, na pia hata mumeo anatakiwa kuheshimu wewe.
Kiukweli shehe, kama itakuwa hivyo nitashukuru pia, kwa sababu sio kwamba mume wangu mimi simpendi, nampenda sana, lakini tu kutokana na sababu za hizi siku mbili tatu ni kwamba vile hanijali tena, mapenzi kwake siyaoni, kashfa, yani kikweli nampenda, ila tabia zake za siku hizi ndio imenifanya kwamba nijione kwamba kwake tena sina thamani. Kwa hiyo kama utajaribu kuongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu mambo ya Masna, mimi sina shida sana, niko tayari kwa sababu limeshatokea, mimi nimeridhika kukaa na mwenzangu, lakini ninachohitaji tu mapenzi, aniheshimu, hicho ndo kikubwa.
Na pia usikae kinyonge ukasema kwamba mimi si mtu wa thamani tena kwa mume wangu kwa sababu ya vitu anavyovifanya. Penginepo pia naye pia anakosea kwa kutokuelewa au kupata elimu. Lakini kila kitu kitakaa sawa. Hizo ni changamoto mbili tatu za ndoa ambazo kila mtu anaweza kawa anapitia, lakini ufumbuzi ndio unakuwa unakosekana kwa wakati huo.
Basi mimi niseme tu asante na kushukuru.
Sawa, kwa sababu tayari moyo wako sasa kidogo umeshawishika na maneno yangu, basi mimi inshallah nitakaa na mume wako, nitazungumza naye, nimueleze na pia anielewe hili jambo analolifanya si jambo sahihi kwake kulifanya.
Sawa, mimi nashukuru.
Haya, sawa, karibu.
Ah, mama. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Heri mamangu. Kwema ulikotoka?
Uko liboroka sio kwema. Yaani sio kwema kabisa. Umeona huu mguu?
Ndio mamangu.
Ulikuwa unakuja kwako. Nilikuwa nakuja kwako nimekufuata wewe kwa mambo yako unayofanya. Yaani sijapendezwa kabisa na mambo yako unayofanyia mwanangu. Hivi unajua sheria ya dini wewe?
Ndio mama, naitambua vizuri sana mama yangu.
Unaitambua vizuri eh? Ehe, sheria ya dini nasemaje unapotaka kuoa?
Ah.
Sheria ya dini inasema unapotaka kuoa mke wa pili unatakiwa umpe taarifa mwenzako. Wewe ulitoa taarifa? Unapotaka kuoa unamtaarifu mwenzako na unampa kitu kwa nyumba. Wewe umefanya hivyo yote? Alafu mbaya zaidi umeenda kuoa na kuja mwanangu unamnyanyasa kwa sababu gani? Unajua unapitia uchungu kiasi gani unavyonyanyasika mwanangu? Na kuuliza unajua unapitia uchungu kiasi gani mwanangu anavyonyanyasika? Sasa na kuonya na kwa mwenye wewe mwenzio. Starehe yenu nyinyi sio shida kwa mwanangu, sawa? Kama wewe umeamua kuoa, basi mtimizie na mwenzio. Kwa nini mnamtenga mnamnyanyasa?
Lakini mamangu, bwana mimi mke wangu bwana nampenda sana na sijawahi kugombana naye na muheshimu kama mke wangu. Eh? Lakini kwa hili mimi kama kuna sema bwana nimemkwaza angeniambia tu mamangu.
Odi. Odi.
Karibu. Oh mama. Waalaikum salam mama, za huko?
Nimekuja mama kuulizia ndugu yako Nubia. Umemwona labda juzi jana na leo labda kuna taarifa zozote?
Hapana. Mimi na Nudia kikweli siku mbili tatu hizi wala hatujakutana wala kuwasiliana. Yaani tangu ile siku yenyewe tulivyoongea kule ni hata kumuita yenyewe sijamuita bado. Vipi nyumbani hayupo?
Hayupo, leo ni siku ya tatu hii. Hayupo. Na sijui yuko wapi.
Usijali mama, acha tumsubirishie leo na kesho. Kama itakuwa bado hajarudi, twende serikali za mtaa. Kwa sababu tunaweza tukajua yeye mwenzetu kwa sehemu salama, kumbe ana matatizo.
Kwa hiyo tumvutie subira leo na kesho.
Unapotaka kuoa unatakiwa ujimudu, unaweza kukamilisha matala, kugawa haki ya ndoa, pili kumhudumia kimaradhi, mavazi. Je, wewe unaweza kugawa hivyo vitu kwa pamoja?
Basi mama, naomba unisamee mimi. Eh? Nisamee kama kwa sababu niliweza kumkwaza mke wangu mimi, basi nitaenda kukaa naye chini nimueleze.
Ukinunua mahitaji aina yote, ukinunua kijora na yeye mnanunulia. Unaponunua unga robo, huku robo na huku robo. Nusu huku nusu huku nusu. Ukinunua ndala mbebe huyu na huyu mbebe. Sio unambeba kwa bi mdogo, bi mkubwa unamwacha. Unambebea bi mkubwa, bi mdogo unamwacha. Mtume hajatufundisha hivyo. Hajatufundisha hivyo kabisa. Mtume ametufundisha tufanye haki, tuache batili. Sijui unanielewa? Ehe, tufuate haki, tuache batili. Kwa hiyo ukitaka kuiona pepo mwanangu, fuata haki. Fuata haki. Na utaona wake zako wote wanapendana. Ukianza wewe kuleta ubabaifu, ukianza kuleta ubatili wako, hawatoelewana. Umenielewa hapo?
Sawa mamangu, karibu basi nyumbani mama.
Wewe mwenzio yupo huko?
Ya, ndio yupo, nimemwacha na ndaandaa miogo ya iftari.
Haya basi ngoja nikamsalimia na mimi nikawahi kupika iftari.
Sawa.
Inshallah.
Haya, mimi nirudi, maana anipa mawazo, afadhali hata angekuwa babake yupo tusaidiana kwa changamoto hii inayotokea, lakini ndio hivyo, niko peke yangu mama, hata sijui nafanyaje.
Mama, huna haja ya kujilaumu. Haya yote amepanga Mwenyezi Mungu, na kila analolipanga Mungu ana makusudio ndani yake. Kwa hiyo wala sioni haja wewe kujilaumu kwamba angekuwa baba yake. Hapa kikubwa tuvute subira leo na kesho. Mimi na imani atakuwa sehemu salama, ila kama mpaka kesho kutwa hatopatikanika, hakuna shida, twende tukaripoti, wala huna haja kunung'unika mamangu.
Haya, mimi narudi mama.
Haya mama, karibu.
Asnati mke wangu.
Rabeka mume wangu.
Samahani kwa hiki ninachotaka nikwambie mke wangu. Unafahamu kabisa mimi ni mwalimu mzuri wa madrasa na ni muumini mzuri wa Kiislamu. Namaanisha mimi ni mwalimu nafundisha madrasa msikitini. Wewe ulifahamu. Ungekuwa unalifahamu usingefanya haya na yasikia mtaani. Kumbuka unanidhalilisha mimi. Asnati, unanidhalilisha mpumbavu wewe.
Mume wangu, mimi sijafanya kitu kama hicho.
Unajua usitake kujua nilivyoje ndani kwangu. Usitake unijue nikoje ndani ya moyo wangu. Huwa naumia sana.
Na kuapia mume wangu, wallahi kidole cha shahada hichi hapa. Sijafanya jambo kama hili, na kama nimefanya Allah aniadhibu.
Asnati, unaamini kabisa kula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu?
Hii hapa shilingi ngapi?
Hii hapa 3500.
Hii
hapa 2000.
Hapa
hiyo ndio hii hapa.
Nudia, Nudia. Ah, Nudia mwanangu. Ah, tangia juzi akajana leo ulikuwepo wapi? Mtoto wa Kiislamu Ramadhani yote uliko hata hapajulikani wapi. Uone aibu wewe huko ulikoenda na mavazi uliovaa hayo. Eh? Nudia mwanangu. Haya ulikuwepo wapi?
Yaani mama, hii nakushangaa sana. Cha kwanza kabisa tambua mimi ni mtu mzima. Alafu kitu kingine mama, ina maana umeshindwa kuvumilia. Tukafika nyumbani ukaniuliza wapi umetoka, wapi unanipigia kelele barabarani mbele za watu.
Ndio mume wangu, ili tu uniamini.
Sawa mke wangu, kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Ninapodhalilika mimi, pia wanadhalilika wazazi wako, ingawa hawapo duniani. Tusiwape faida watu. Mimi nia yangu ni kukuuliza tu na nipate jibu. Kama haya uyafanyi, basi usiendelee.
kabisa kufanya. Na kama ulikuwa unafanya, acha. Si kitu kizuri kabisa mke wangu. Ukiacha kudhalilika kwangu, pia wewe ni Muislamu. Umeelewa Asnati?
Mume wangu, hayo ni maneno tu ya mtaani. Mimi hapa mke wako siwezi kufanya jambo kama hilo. Mume wangu, mimi nakuheshimu sana.
Basi sawa. Mimi naelekea msikitini, nimekuja tu mara moja kwa sababu hiki kitu kilikuwa kimenikaa hapa rohoni mke wangu. Una wiki sasa, matukio yako madogo madogo, mara siku ile umestuka, mara umefanya hiki, mara hiki. Sasa naomba mke wangu haya mambo yaishe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, kama kaida yangu usisahau. Usisahau.
Sawa mume wangu, Allah akutangulie huko uendako.
Na leo zile tende zile naomba na nizione mwenyewe, maana kuna mtu anakuchangua changua, nataka nizikute zenyewe kabisa zile mzima mzima.
Wewe baba chizi eh? Nikae hapa nikupikie. Ana wazimu. Niache mimi kwenda zangu huko kwa Rama.
Mimi tena mama yako akuniambia ni tabia gani? Eh? Mimi nimekuwa mtoto, wewe umekuwa mkubwa. Ni tabia gani na wewe kuondoka nyumbani pasipokuaga mpaka leo hii? Eh? Utaki kukanywa, utaki kuambiwa? Eh? Rudi ya mwanangu.
Yaani kila siku ni kunifuatilia, kunizungumzia, yani huchoki. Alafu kibaya zaidi mpaka barabarani mama.
Ushanizoea tena.
Mama, nimechoka. Umesikia? Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sitaki kusimamishwa barabarani na kupigiwa makelele.